Dhidi ya Namungo.
Dhidi ya Namungo, uwanja mzima ukawa kimya, kila mtu ana nini kimetokea, yaani kwa nini imekuwa hivi. Lakini uzuri pia wanafahamu kwamba mpira ndo una hayo matokeo, kuna wakati unashinda, kuna wakati unapoteza, na uzuri tunapoteza tukiwa tunacheza vizuri. Yaani sisi hatujawahi kufungwa mechi tukiwa tumezidiwa. Ukifuatilia mechi zetu tunafungwa, lakini tukiwa tumefanyaje, mechi tumeishika. Ni mistake tu ndogo ndogo ambazo zinatokea, tunafungwa. Mfano kama mechi ambayo tulicheza na Azam, uzuri nilikaa na Babu Zaka hapa, juu yangu alikuwa Shimuibu. Yaani kama nilikuwa na vidonge vile vya Panado nilikuwa nampa yule mzee kila wakati. Selemani Mwalimu akishika mpira tu anashika tumbo, mama huyu mtoto huyu hana maana huyu. Kwa mchezo tunapoteza, lakini tunacheza vizuri. Kwa watu wa mpira wana enjoy kwamba okay, timu yetu imepoteza lakini imecheza vizuri. Nafikiri ni changamoto tu za kimpira ambazo zimepelekea wapoteze mchezo. That's it.
Kwa muda mrefu sana tunamwona Yusuf Athmani yupo kwenye ukanda wa soka, takriban msimu mzima alipata majeraha, lakini Fountain Gate ni timu ambayo imekuja tena kumtambulisha Yusuf Athmani. Kwako ni mchezaji wa namna gani na unaona akiwa na energy kuongeza katika kikosi cha Fountain?
Kwanza nimependa nidhamu yake. Unajua Yusufu Athumani ni tofauti na wachezaji wengine ambao washapita hizi timu kubwa. Ukizungumza naye bado ana, nafikiri kwa sababu ni kaka mtu fulani hivi kana imani kubwa ya dini labda, na yani anatamani leo kesho acheze. Uzuri mambo yake yamekaa sawa sawa. Na ninachokiomba mimi Mohamed Omar Muya, master plan, ampe dakika kesho. Ampe dakika kesho dhidi ya Yanga, watu wamuone kwa bwana kijana amefanyaje? Karudi, yuko vizuri, energy ipo, anatamani. Yani tamaa yake ni kama mchezaji ambaye anaanza football. Yani kama vijana ambao tumewachukua Zanzibar, kina Pandwa, kina nani, yani wanatamani sasa kuwaonyesha Watanzania hata sisi ni wachezaji. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri na tunaamini ataongeza kitu kwenye eneo letu la ushambuliaji ambalo limekuwa likifanya vizuri, na pia anakuja kuongeza uzuri zaidi kwenye lile eneo.
Kesho bwana.
Kesho hiyo
Kesho tarehe 29 hapa KMC Complex. Ni Jumapili ya mwisho katika mwaka wa 2024. Mnaenda kukutana na katika wale vigogo wa Kariakoo, mnakutana na Young Africa. Wenyewe wanakwambia gusa, achia twende kwao. Utakuwa ni mchezo wa aina gani?
sisi ni gusa mbele mbele yao. Gusa mbele.
Mbele yao.
Hivi unaijua hiyo?
Hapana.
Yaani wewe tuashumu mimi ndo mchezaji, niko mbele hapa. Na wewe mchezaji, wewe unasema unataka kuja mbele kwetu na sisi tunataka tuje mbele kwenu.
Gusa achia twende kwao.
Kwa sisi gusa mbele mbele yao.
Kwa ni ile kauli ya kusema magari yanapishana sheli.
Ndio kesho. Ndio kesho hiyo. Piga ni kupiga hiyo kama ngumi hivi. Kuweka jabu na mimi naweka jabu. Kitia amba kati napiga amba kati. Kesho. Na pumzi ya kutufunga hawana. Sisi tunaruka nao kesho, Kelini nakwambia.
Ah, Isa, Young Africa hawana pumzi kabisa.
Kesho sisi tunaruka nao. Ni timu bora nakubali. Lakini hawachezi vizuri. Si ndio? Licha kwamba wameshinda hizi mechi mbili tatu hizi, lakini hawachezi vizuri, maskini ya Mungu.
Kwa hata kwenye kikosi cha Young Africa wewe kwako hakuna mchezaji tishio.
Hamna. Kwa kipindi hiki hamna. Huyo mwingine mpaka kaombewa. Mapepo yakirudi kesho.
Kwa hiyo unaamini kutoka kufunga kwa Dube alikuwa na mapepo.
Mapepo si tumeona baada ya kushikwa kichwa, si ndo mambo yamejipa. Asiposhikwa kesho pepo likirudi.
Kwa hiyo kwako mchezaji hatarishi hakuna.
Sababu wachezaji wao wengi wameflop. Huo ndio ukweli. Tunazungumza football sasa. Hatuzungumzie kwa sababu kesho tuna mchezo.
Kuna ya
Wachezaji wao wengi wamefanyaje?
flop.
Wameflop. Alafu timu haichezi vizuri. Yaani unajua sio Yanga ile kwamba wakishika tu mpira hao. Hiyo mbele mbele yao ambao wameintroduce sasa hivi ilikuwa ni msimu ule.
Wanakuambia gusa achia twende kwao.
Eti gusa achia. Sasa sisi ni mbele mbele yao.
Huo msemo kesho hauto work out kabisa.
Kitu ambacho nimwambia Diga William, waweka mbele alafu mbele kwenye box pale.
Mbele yao. Umemgusia Edgar William, lakini napenda kidogo umuongelee Selemani Mwalimu. Tunaona toka amefunga goli lake la 6 ni kuna design fulani hivi kama amestuck, kwamba katika mwendelezo wake wa yeye kuscore ni kama kila mtu ambaye ni shabiki wa Fountain na ni shabiki wa Selemani Mwalimu wanatamani kumuona Selemani Mwalimu akirudi kunyavu. Kuna shida gani kati ya Selemani Mwalimu na nyavu, au ni performance kwake imedrop
Shida hakuna zaidi ya majeraha, na watu lazima wakumbuke kuna mechi tatu alimisi Selemani Mwalimu.
mbali na zile alivyokuwa anatumikia timu ya taifa?
Hizo ambazo alikuwa yuko national team.
Yeah.
Baada ya kurudi alipata shida ya misuli, kitaalamu inaitwa abductor. Watu wa tiba watakuwa wananielewa. Kwa hiyo ikawa inampa shida kufanya mazoezi. Kwa akashauriwa kupumzika. Alivyopumzika amerudi, amefanya mazoezi mechi ya kwanza amerudi ile na Azam, Akapata shida ya goti. Kwa madaktari wakamshauri pumzika. Na kwa nini wamemshauri apumzike? Kwa sababu silaha ya Selemani Mwalimu ni mbele mbele,
Yeah, speed.
Ndio maana yake kwamba akikuwekea pale moja, twende sasa. Wewe kama mzee utajua wewe sasa na uzee wako, si ndio? Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo imemfanya akosekane kwenye score sheet. Na naamini ni changamoto ambayo inakwenda kuisha. Uzuri tuna mapumziko hapa kama wiki 2 hivi, na ni mapumziko ambayo atamsaidia. Kwa hiyo FA atarudi tarehe 23, Ndimbe na Nyau, Ubaya Ubwela atakuja nyumbani pale kwenye uwanja wetu wa Tanzania kwa raha Jahannam ya alama 3, atakuwa amerejea mbele mbele yao.